Wafanyabiashara wa mitumba katika soko la Gikomba hapa Nairobi na wenzao mjini Nakuru wameandamana kuishinikiza serikali kufungua uagizaji wa bidhaa za mitumba uliotatizwa na janga la corona. Kilio chao ni kuwa serikali imewaweka gizani licha ya kuwa wako tayari kwa kanuni zozote za kuzuia kusambaa kwa virusi hivi.
Polisi waliwakabili waandamanaji katika soko la Gikomba kwa kutumia vitoa machozi. Ikawa mguuni ponye kwa wale ambao hawangestahimili makali ya gesi hiyo. Mjini Nakuru taswira ikawa ni ile ile kama ya Gikomba, kwani wafanyabiashara mjini humo waliamka na hoja ya maandamano.
Ni nini nimefanya? Nataka niambie makosa yenye kabla niingie.
Ni miezi 5 sasa tangu serikali ilipositisha uagizaji wa mitumba kama hatua ya kukabili maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Lakini wafanyabiashara hawa wanasema kwamba wamebanwa kiuchumi na hatua hiyo na kwamba hawana mbele wala nyuma.
Sisi tuko mpaka na malon. Watu wanakimbizwa na bank, watu wanakimbizwa na societies, watu wanakimbizwa na zile idara zote ambazo zinahusu mambo na pesa.
Rais Uhuru Kenyatta aliagiza Wizara ya Biashara kutafuta mwafaka, lakini wafanyabiashara wa mitumba kote nchini sasa wanalalama kuwa ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Hizi protocols zenye waliambia wa develop, when is it rocket science? Zinatoka juu or how long does it take?
Sababu tumepembelezana na Betty, at least atupatie hata kama ni protocols, mwelekeo. Betty amekataa.
Aliulizwa maswali kuhusu mtumba na hakuna kitu alijibu. Sasa watupee mwelekeo. Ombi letu tu ni hilo, tujue vile tutajipanga, tujue vile tutalea watoto tuko nao manyumbani.
Mitumba imekatazwa, but kuna chenye inanishangaza, viatu mapya ready made tena imeandikwa made in China zinaingia Kenya, zinapita wapi? Mbona sasa ready made hazina corona? Mitumba ndio ziko na corona. Stop fooling our minds.
Na shughuli chungu nzima za ujenzi zinazoendelea katika soko la Gikomba zinawapa wafanyabiashara tumbo joto, wakihofia kwamba mahala pao pa kuchimba riziki pamenyakuliwa. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.